Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Waziri, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana, nimekuja hapa kwanza kukupeni pole
Naam.
kwa yale ambayo yamekuteni, na nimefahamishwa wewe ndio ulikabidhiwa zile maiti mbili kwenda kuzizika.
Naam.
Nakupeni pole sana, na nimekuja hapa kwa sababu wengi hawajui kama ni jambo limetokea. Mimi binafsi nimezungumza na viongozi wakubwa wanaojiita viongozi wa Waislamu, na swali ninalopata ni kuwa Muhammad, una ithibati ya hili jambo kama limetokea? Mimi wajibu ndio na ithibati, kwa sababu watu walioniambia ni viongozi wa Waislamu, ni watu ambao wanasimama kwenye kibla wakaswalisha watu. Watu kama hawa hawawezi kuwa waongo. Nimeambiwa kuwa wewe ndio ulizika zile maiti mbili zilizouliwa.
Ndio.
Ningependa utuhadithie kuanzia mwanzo, ilikuwa kuwa vipi ukahusishwa wewe katika yale maziko.
Ndio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muda kwa ufupi ni kwamba kwenye tarehe 25 mwezi wa 10 mimi nilikuwepo Mkata kule, nilikuwa nasubiria mzigo wangu kutoka Tabora, mzigo wa embe.
Mzigo wa nini bwana?
Kwa natoka Tabora, sasa ilikuwa unanikuta pale ndo unapakiwa huko afu nakutana nao.
Taib, aha.
Sasa ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 25. Nilikuwepo Mkata pale mchana hivi kwenye nafikiri itakuwa baada ya Ijumaa, nikapata simu kutoka kwa jamaa yangu mmoja mfanyabiashara Mnegero.
Taib.
Anipigia simu akaniambia, bwana, huku tumeona bana, ilikuwa ni inakwenda kwenye saa 10 hivi aliponipigia simu. Akaniambia nimeona gari ya polisi imekuja hapa, wameenda Madina, wamepiga piga watu, wamewapakia, wamewapeleka Handeni. Sasa yule akaniambia nenda ukajue hali zao.
Uende wapi sasa?
Yeye sasa ananitaka mimi niende hospitali yani. Umeona, kwa sababu hii ya Handeni, kwa sababu wale sio wanaletwa Handeni.
Hospitali ya wapi? Taib. Naam.
Nikamwambia mimi mwenye sipo Handeni sasa hivi, niko Mkata. Lakini ngoja nipige simu kwa watu kule ili waende hospitali.
Labda Sheikh Waziri nikuulize, kwa nini kakupigia wewe?
Yule kanipigia mimi kwa sababu kwanza sisi wote ni Waislamu, tunafahamiana kwamba ni ndugu.
Naam.
Umeona? Sitoshe wote watu tunapo tunafahamiana siku nyingi na wanajua mimi ndo nipo huku, umeona? Afu sitoshe mimi ni kiongozi wa taasisi ya Ansari Muslim Youth Center.
Okay.
Umeona?
Taib.
Kwa hiyo wananifahamu kwamba mimi nipo na ni kiongozi.
Ni kiongozi amekupigia kwa nafasi yako ya uongozi. Naam.
Basi mimi nikamwambia bwana, mimi sipo, nipo Mkata. Sasa ngoja nipige Handeni na mtu nimpigie aende, umeona, hospitali kule ili akajue nini kimeendelea na nani umeumia na nini na nini, taarifa kamili akapate. Kwa hiyo kuna kijana mmoja nikampigia, yeye akaenda
Huyu kijana anaitwa nani?
hospitali, anaitwa Faraji.
Anaitwa nani? Taib.
Akaenda hospitali, mimi nikarudi. Wakati narudi jioni kama magharibi hivi,
Naam.
kwanza nikapata mtu mmoja akanipigia simu. Wa alaikum salaam. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, bwana, nimepata taarifa kwamba Ayubu amepigwa risasi amefariki.
Inna lillahi.
Unaona, nikiwa ni kwenye gari ndio nakuja nakaribia maeneo ya mjini hapa. Nikamwambia basi haya, ngoja tutaongea vizuri, niko safarini lakini nitafika muda si mrefu Handeni. Umeona? Basi nikaja hapa usiku ule nikashusha mzigo wangu, tukakutana na yule kijana ambaye nilimpigia kwamba aende hospitali. Yule nikamhoji, haya niambie. Nikamwambia bwana, mimi nimeona watu 9. Umeona? Nimeona watu 9. Katika watu 9, watano Tumewapakia ni mahututi, hali zao ni ngumu kweli kweli, wamepelekwa Bombo. Wawili wamekufa na wawili wameumia, lakini wao wako hospitali hii hapa ya wilaya Handeni. Akamuuliza waliokufa nani? Asema bwana, ndiye mfahamu ambaye nina uhakika mmoja ambaye kafa ni Hamisi Ramadhani, lakini huyo mwingine simfahamu vizuri. Sasa nikamwambia mimi nilipata taarifa, nipigiwa simu kwamba nani Ayubu amepigwa risasi amefariki, si kama ndo huyo wa pili? Akasema sifahamu.
Yeah.
Salamu alaykum. Baada ya nusu saa Mungu akipenda. Naam.
Ngoja ngoja. Endelea pale kwamba taarifa wa pili Ayubu.
Nikamwambia mimi mbona nimepata taarifa kwamba Ayubu naye amepigwa risasi amefariki. Yeye akasema bwana, mimi huyo wa pili simfahamu. Umeona, yeye nimeona maiti lakini simfahamu, mambo ya haraka haraka, mambo kupakia pale nimeshindwa kujua kwamba ni nani. Umeona? Lakini Hamisi ndo nimemuona mwenyewe na uhakika kwamba amefariki.
Na Hamisi akiishi wapi?
Negero Madina pale.
Naam.
Basi nikamwambia basi haya wana, sasa utaratibu gani? Sema ndio hivyo sasa, hakuna kinachoendelea kijulikani, maana huko ni maaskari matupu, watupu wako huko, sasa hakujulikani. Nikamwambia basi hapo nani hospitali.
Huko Madina huko. Polisi hapo hospitali.
Nikamwambia basi tulaleni, tutajua asubuhi cha kufanya. Basi tukalala asubuhi. Kabla hatujafanya fikra ya kwenda hospitali, kwamba bwana uko hospitali, yaani ukigusa tu hospitali, ukisema tu mgonjwa wako ni hawa waliotoka Negero, wewe unakamatwa, unaunganishwa. Na hospitali imezungukwa maaskari kweli kweli, mpaka nyuma ya hodi huko imezungukwa kweli kweli. Yaani hagusi mtu huko. Ya watu, yaani watu lakini mtu ambaye unajulikana wewe mtu wa sunna nini, ugusi. Hiyo ni Jumamosi sasa ya 26. Watu umeshinda, hatuna tunachofahamu kinachoendelea. Umeona? Na taarifa wajua tena matukio yakitokea, kila mtu huwa atakwambia bwana yule kufa, sijui wako tatu, sijui wanne, sijui nini, umeona? Tukashinda kweli mpaka Jumamosi na hatuna jawabu lolote tulilopata.
Na hamkwenda hospitali kabisa.
Hamna mtu aliyesubutu kwenda kulingana na mazingira yalivyo. Umeona? Tukakaa sasa Jumapili kumekucha. Sasa mimi nikafikiria sasa hapa nitatumia njia gani? Maana wale watu kule Waislamu wenzetu wanaweza wakaenda wakatupwa. Maana hawa waziki wanatupaga. Sasa nikafikiria nitafanyaje? Umeona? Nikisema niache, moyo kwanza unanisuta.
Lakini familia ya marehemu Hamisi washajua kuwa ndugu yao ameuliwa.
Walishafahamu.
Lakini wakawa wamekaa hawana, hawajui wafanye nini.
Wanaogopa sasa.
Na nyinyi hamkukaa shura
Wapi?
hapa msikitini, hamkukaa shura
Hapa tena wafi mazingira kwa kuna kalika shura.
kwa mwezi hata kuja msikitini
Tuna swali tukishamaliza ni kuondoka.
mnaondoka, hamtaki, hamsemi chochote.
Hamna. Kwanza tumeshapiga marufuku shura aina yoyote kulingana na mazingira yalivyo.
Taibu. Naam, naam.
Umeona? Basi nikakaa mimi kwenye saa nikafikiria nikaona hapana. Wale ndugu zetu kule watananino watatupwa.
Jumapili hiyo.
Jumapili hiyo sasa.
Naam.
Sasa nikaona hapa cha kufanya, bahati nina namba za diwani wetu hapa.
Naam.
Naitwa Mwishashi.
Ni Muislamu yeye.
Ni Muislamu. Nikampigia nikamuelezea hali halisi, bwana unajua ile tukio kule wale waliokufa ni Waislamu. Sisi hatuna haja ya kutaka kuameuliwa kwa nini au ni kikubwa tupate ile miili tuizike Kiislamu. Umeona? Sasa utasaidiaje? Nasema sasa mimi nitafanyaje? Nikamwambia sasa wewe nenda. Umeona? Wewe tangulia mpaka hospitali. Hebu kachangulie wewe ulipeleke hili swala la kutaka nini? La kutaka hizi maiti tuzizike. Umeona? Na mimi nakuja. Kweli diwani akatoka akaenda mpaka kule. Kuna bwana mmoja pia aitwa Hasani kule wakashirikiana, akaniambia bwana wewe njoo. Hakuna tatizo sana. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kule. Nenda kule tukakaa kweli mazingira pale tukayaona kidogo kuna nafuu tofauti na Jumamosi.
Ule ulinzi umepungua kidogo.
Kwa sababu wale pia walikuwa Wale wagonjwa wawili ambao walikuwepo pale wamepata ruhusa, wale wamerudishwa polisi mahabusu.
Naam. Imebakia maiti mbili pale.
Bakia maiti mbili.
Huyo mwingi maiti ya pili anaitwa nani?
Maiti ya pili jina ambayo ilikuwa tulifahamu baadaye alikuwa anaitwa Abu Zubair.
Abu Zubair. Taib.
Umeona? Basi tukakaa hapa tukaongea na mganga mkuu kuhusiana na wale watu. Sasa mganga mkuu akasema bwana, amri au tamko lilotolewa na mkuu wa mkoa hapa ni kwamba hizi maiti hapa zipelekwe Tanga, zikazikiwe Tanga. Umeona?
Nani atazika Tanga?
Haijulikani sasa. Hii sasa ni kama kiongozi alikuwa anatoa kwa watendaji wake, watumishi wake.
Taib.
Umeona kwamba hizi maiti hapa kama ndugu hakujitokeza basi zipelekwe, sijui zikachanganywa na maiti nyingine zikazikwe huko Tanga.
Lakini mko mmejitokeza sasa.
Sasa ukajitokeza sasa nikamwambia sasa sisi tunataka hizi maiti tuzizike, umeona? Sasa tukaambiwa kwamba kwa sababu mkuu wa mkoa alishasema hivyo, asubiriwe kwanza mpaka amalize kikao chake huko, alafu aje abatilishe ile kauli yake kwamba sasa
Ya awali wapelekwe Tanga.
kwamba sasa wafanyaje wazike. Basi mimi tukaondoka kule.
Taib.
Sasa nikamwambia diwani, wewe hali itakayokuwa, kuna bwana mmoja yuko anaitwa Hassan, nikamwambia hali itakayokuwa akija sasa ikipatikana jibu tuambie, mniambie, tukishapewa ruhusa ya mwili kuzika, basi mimi ninaweza kupigia watu sasa simu kwamba jamani mazishi.
Taib.
Umeona ni mchana huo sasa, unajua
Jumapili.
Jumapili. Sawa, wakati huo huo alishanipigia simu ndugu yake na Ayubu ambaye mpaka wakati huo tunajua aliyekufa ni Hamisi na Ayubu mpaka kipindi hicho.
Taib. Naam.
Sasa yule ndugu yake Ayubu anipiga mimi nakuja, yuko Dar es Salaam, naye anaitwa Ayubu hivyo hivyo. Basi mchana ule akanikuta. Ambia bwana, mimi nimekuja, nimeambiwa na ndugu, je, chukua huu mwili wa marehemu niupeleke Tanga. Gharama za nani hii za kuzika na nini na nini, nauli wataenda kulipa nyumbani. Wewe hapa nitafutie usafiri Ayubu.
Tanga ndio kwao. Naam.
Kaambia basi haya, kama amefikia maamuzi hayo haya. Tukaenda tukatafuta Noa, tukaenda zetu mpaka kule hospitali.
Hospitali. Mochwari sasa, chumba cha maiti.
Tukamwona mganga mkuu atupeleka kule, kafunguliwa. Kabla hapo nikamwambia bwana, mimi nimekuja tutaka zile maiti tuzike, lakini hii moja kwa sababu inachukuliwa na ndugu yake, nikabidhi hii moja ya Hamisi ili nifanyaje tuizike. Sasa basi twendeni kwanza mochwari tukathibitishe hizo maiti. Tukaenda kweli mochwari kule wakatufungulia. Kwa tufungulia ile maiti ambayo tulikuwa tunahisi ni ya Ayubu, kufunguliwa
Si Ayubu.
si ya Ayubu.
Naam.
Umeona? Si Ayubu aliyekufa. Kwa sasa pale ikawa yule pale sasa tuliopo wote hatumfahamu yule aliyefariki. Basi pale wakasema, mganga mkuu akawasiliana sijui na viongozi wake huko kwamba hii maiti ambayo ni ya Ayubu si ya Ayubu na hajulikani, hana ndugu.
Naam.
Umeona? Na hii hapa ya Hamisi ndugu kabisa hakuna. Umeona? Hakuna ndugu kabisa. Umeona?
Naam.
Sasa
Lakini Hamisi mkimjua kama mwenzenu hapa, lakini kwao mko mpafahamu.
nikamwambia kwao mimi nakufahamu.
Wapi?
Negero napafahamu.
Akwa ni mtu huku huku.
Mtu hapo hapo Negero.
Sadakta. Naam.
Tena yeye ndo mzaliwa wa pale pale kabisa. Umeona? Sasa
Sasa vipi wanasema ndugu zake hawafahamiki?
yani unajua katika mazingira haya ilikuwa ni vigumu ndugu kujitokeza kusema mimi ndugu, kila mtu anaogopa, mpaka watoto wake aliozaa pia wanaogopa.
Wanaogopa. Wamekaa mbali. Alikuwa ni mtu mzima Hamisi?
Wastani tu, haja kufikia hata wewe.
Miaka 50? Hajanifikia.
Haja kufikia.
Okay, kwa hivyo ni kijana atakuwa.
Wastani wa 50 na kidogo hivi.
Taibu. Naam.
Umeona? Sasa kaongea na mganga mkubwa, mimi nikabidhini huu mwili kwa sababu huu mimi namfahamu, ni Muislamu mwenzangu, umeona? Na kweli mganga alisema kwamba bana, mimi nilitajiwa mtu mmoja kwamba akija hapa afadhali aitwa Shija. Nikamwambia mimi ndo mimi Shiza, sio Shija, Shiza ndo mimi hapa.
Afadhali kwa nini? Ni kiongozi sio?
Sasa sijui huyo ambaye alimpa alimueleza kwa mazingira gani, sielewi, umeona?
Ndiye. Naam. Bila shaka huyu ni mtu anaweza kafanya jambo likaenda sawa sawa.
Umeona?
Basi nikamwambia na mimi naomba mnikabidhi. Bwana mganga mkuu akasema bwana, hapa ninachotaka ni ndugu yake wa damu karibu kabisa, kwa sababu sasa tukakupa wewe maiti alafu akaja ndugu kesho akataka akadai maiti kama matatizo.
Ikawa matatizo.
Nikamwambia bwana, wewe nikubalie mimi, kwa sababu hapa kwa mazingira haya hata wewe mwenyewe unavyoona nani ndugu yake atajitokeza kuja katika mazingira hapa.
Naam, sasa
Huoni baba, huoni mama, tokea tokeo la Ijumaa, Jumapili
Jumamosi, Jumapili. Lakini wanasema kuhifadhia maiti.
wamehifadhi hapo, lakini sio makini, hamna.
Hawana chumba cha barafu. La, lakini maiti ilikuwa katika hali nzuri.
Umeona? Namshukuru Mungu kwamba tulizikuta katika mazingira mazuri, hata harufu hazina.
Alhamdulillah.
Umeona?
Alhamdulillah.
Basi
Qur'an Sheikh ile unasoma kila siku ile.
umeona? Basi wakanikubalia kwamba niandikishe nichukue ile maiti ya Hamisi. Basi wakanihoji hoji hapo, tukaandikisha, tukamaliza. Basi tukapigia simu watu wakaja, tukaanza kuchimba kaburi jioni ile.
Sehemu gani hapa?
Kule kule hospitali kule kuna makaburi kule.
Hawakutaka mje mzike mjini.
Sisi wenyewe tumetaka tuzike kule kule kwa sababu kule yako makaburi ya Waislamu na Wakristo kule kule.
Naam, taibu.
Umeona? Kwa haina haja ya usumbufu, afu muda pia umeshakwenda ni saa 10 na saa 11 ina.
Ah, naam, naam.
Umeona?
Magharibi na karibia.
Basi tu watu tukaja na vifaa tukachimba. Sasa
Na sasa mlikuwa mmekuja nazo.
pale bwana hatukuja na sanda. Pale mtu wa mochwari alisema hizi shuka ambazo nimewafunika wa marehemu ni shuka safi tohara. Nimezitoa store, ni shuka safi.
Okay.
Na kwa mazingira ya majeraha yao haya, mkitaka kufungua fungua hizi shuka naweza kutafuta matatizo mengine. Umeona?
Mwachukue hivyo hivyo.
Mwachukue hivyo hivyo.
Kwani alikuwa maumia sana?
Wamewapiga wameumia.
Risasi nyingi.
Itakuwa wamewapiga risasi nyingi. Umeona? Sasa nikamwambia swala la haya masuala sasa ya kielimu haya, subiri msubiri ustazi wetu aje tutamfikishia hili.
Subhanallah.
Kwa hiyo akisema itafaa, ustazi wa imamu hapa aitwa Sheikh
Nane? Naam. Yusuf nane?
Yusuf Adamu.
Naam.
Basi alipokuja nikamwelezea, akasema kama itakuwa kweli ni tohara basi na kuna hali hiyo, basi hiyo dharura, basi tukazike tu.
Kazike.
Basi sasa kwenye kwenda kuonyeshwa ule mwili wa marehemu Hamisi, umeona, tumeenda na mganga mkuu na maskari wale, katufungulia kutoka hapa mpaka hapa, kutoka chini wakatufungulia ile maiti mpaka hapa, wakatuonyesha jeraha la hapa.
Miguuni mpaka magotini.
Umeona hapa pana jeraha ya risasi, kuonyesha mmeona, tuambia tumeona.
Naam.
Huyu hapa risasi iliyopiga hapa damu imetoka nyingi ndio imesababisha kifo chake.
Naam.
Tukamwambia sawa, lakini sisi tunajua yule kapigwa risasi ya kibofu.
Kibofu.
Alipigwa ya hapa na akapigwa ya kibofu.
Mmejuaje?
Taarifa tushazipata kwa sababu na mkewe pia alishafanya mawasiliano. Yule kijana ambaye nilimtuma kwenda hospitali aliwasiliana na mkewe.
Naam. Naam.
Mkewe kule akasema bwana huyu ndo akampa hali. Akasema bwana huyu bwana kweli alipigwa risasi ya kwanza mguuni, akapigwa na risasi ya pili, yani yule alishafia pale pale. Ya pili iliingia maeneo ya kwenye kibofu. Na kweli wakati tunakuta mwili wa marehemu hapa sehemu ya kibofu pamevimba. Pamevimba kabisa. Umeona?
Naam.
Sisi tukajua labda watatufunulia pale, wakatufunulia tu mpaka hapa, umeona jeraha, tukamwambia eh. Wakatufunulia kutoka juu huku mpaka hapa.
Naam.
Umeona hii huku safi, hakuna kuna majeraha hamna. Kwa sababu sisi tulichokuwa tunataka ilikuwa ni mwili tu.
Kuzika tu. Kustiri ile maiti si muhimu
Haya mambo mengine tulikuwa tunataka, kwa sababu hata mazingira penye yenyewe yalikuwa hayaruhusu, kwa sababu wenyewe mnakaa mabunduki yako hapo hapo.
yalivyo. Na nyinyi mnabembeleza mpate maiti mkazike, mumstiri basi.
Tupate mwili tu tukazike basi. Haya mambo mengine sisi tukasema kuonelewa kishaonelewa.
Hayupo tena.
Umeona? Sisi hatutojali kwamba hao wanafanya hujuma gani, kwa sababu hii itakuwa ni mpango wao ambao wameshaupanga kule mganga mkuu na yule mtu wa mortuary.
Kafa vipi, kafanya vipi, halikuwa muhimu. Naam.
Umeona kwamba hali itakuwa kama itakuwa hivi, utafanya hivi,
Kwa lazima hikma hapa ipitike.
Sisi hatukuyataka hayo, basi tukaambia basi haya.
Tukachukua si mwili ule kwenye saa mbili mbili hivi, Mungu penda, tukaenda tukazika, tukamaliza, tukaondoka. Lakini sasa baada ya ule mwili kutokupatikana ndugu yake wa karibu, ile maiti nyingine, basi pale pale ililetwa gari pale pale kwamba hii maiti iondolewe hapa ipelekwe Korogwe.
Kwa nini wanahamisha kwenda Korogwe?
Wanasema wanaenda kuhifadhi. Sasa hatujui kwamba kweli wanaenda kuhifadhi au ni lile lile ambao walisema watapeleka Tanga, hatujui.
Ah, okay. Na
Basi tukasaidia tukapakia ule mwili kwenye gari,
wa Abu Zuberi.
wenyewe wakaondoka zao na sisi wakaondoka zao, sisi tukaendelea taratibu zetu za mazishi. Tukamaliza kwenye saa 2 kasoro ilikuwa tushazika. Kwa hiyo ndio tukio zima la mazishi na walifahamu kulingana na hawa ndugu zetu.
Abu Zuberi hukuwa unamjua vizuri wewe?
Simfahamu.
Na
Unajua hata Madina kwenyewe mimi
na
shaendaga mara mbili tu. Umeona? Na mara mwisho nilikwenda mwaka 2012.
na
Huyu marehemu Hamisi alikuwa na mdogo wake anafanya biashara aitwa Juma.
na
Huyo Juma hapa alikuwa na mke wake. Na mke wake nilikuwa nakaa nao mimi nyumba moja. Kwa hiyo yule marehemu Juma alinikabidhi yule mke wake nikae naye.
na
Hapo ninapokaa nikihama na mimi nihame naye.
na
Umeona? Kwamba aliniamini nikae naye, yani kwa mazingira ya huko, unajua mazingira ya kumdhibiti na nini, umeona? Sasa yule akapata ajali hiyo 2012 mwezi wa 9 sikosea au wa 10. Aligongana yeye kwenye pikipiki, akagongana na Kenta.
Akafa.
Akafa hapo hapo.
Oh.
Kwa hiyo tukaenda tukazika, hiyo ndio.
Kwa ndio kiwango hicho tulichomjua Abu Zuberi.
Simfahamu kabisa. Abu Zuberi simfahamu kabisa.
Kumfahamu kabisa. Ulikuwa unamjua ndugu yake tu.
Hamisi
Hamisi ndio namjua ndugu yake.
ndugu yake huyo, umeona?
Sadaka. Basi Sheikh Waziri, mimi nikushukuru kwa maelezo haya.
Na
Hakika ni kisa ambacho kinasikitisha. Kinasikitisha sana.
inasikitisha kwa sababu mazingira ndio yanasababisha usikitike, kwa sababu utaona ni kwa sababu gani askari walifikia kuua watu.
Hilo ndio swali kubwa watu wengi tunajiuliza, kuwa watu
Umeona? Kwa nini walifikia kuua watu hali ya kuwa pale walikwenda takriban askari kama 40?
wongeze kwa kamata tu
Tena si polisi tu, wachanganyisha mpaka wanajeshi na nini. Vipi umeshindwa kuwadhibiti watu waliokaa sehemu moja?
sehemu moja mpaka zitumike risasi.
Maana wale walikuwepo ndani ya msikiti wote, wanawake na wanaume, wakawapiga mabomu, wakaamua watoke wakalie nje, wakakaa sehemu moja. Lakini pia askari washindwa kuwadhibiti watu hao.
Wanasema kuwa yeye marehemu Hamisi alichomoa kisu. Kuna mtu kaniandikia
Si kweli marehemu Hamisi kwamba alichomoa kisu. Ambaye alichomoa kisu alikuwa ni marehemu Zuberi.
na
Abu Zuberi huyo ndo ambaye.
Abu Zubair alichomoa kisu,
Maana sasa tunapata maelezo kutokana na hawa ambao wenyewe walikuwepo.
walikuwepo.
Umeona kwamba marehemu Zuberi yeye ndio alichomoa kisu. Na kuja na kijana mwingine naye alichomoa kisu, naye akampiga risasi sijui, lakini huyo hakufa. Ziliingia tu sijui zimebaki mwilini sijui zimetoka. Umeona?
Sheikh Waziri, mimi nakushukuru, jazakallahu khairi, Mungu akuzidishie na atupe subra katika hili lilotufika, na tumuombe Mwenyezi Mungu atutengeneze mambo yetu.
Naam. Anta kadhalika. Kabisa.
Kwa hiyo Sheikh, naomba utupe dua sisi tukuage bwana.
Allahumma amin. Basi nashukuru. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal qiyamah wa adhaban nas wa adhabal munkar wan nakir bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.